Leo ni mimi na timu yangu ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania nimekuja kukagua utekelezaji wa operesheni maalum ya kupambana na magendo katika mkoa wa Songwe, hususan kwenye mpaka wetu wa Tunduma. Katika kipindi hichi ambao tumefanikiwa kukamata magari 14 ambayo yamebeba bidhaa mbalimbali kutoka nchi jirani, na tumefanikiwa kukamata bidhaa zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 185,547,174. Gari la 14 ni Toyota Land Cruiser DFPA ni 7040. Gari hili linatoka kwenye ofisi yangu mimi mkuu wa mkoa, kwamba operesheni hii haiangalii sura, haiangalii cheo, haiangalii taasisi, iwe ya umma iwe ya serikali, lazima tutalikamata, kwa sababu tumedhamiria kutokomeza vitendo vya magendo katika nchi yetu. Tumedhamiria kutokomeza vitendo vya rushwa na magendo katika mkoa wetu wa Songwe. Gari hili lilikuwa ni lipo limepaki pale ofisini kama kawaida. Dereva alienda kuwadanganya maaskari wanaolinda ofisi kwamba kuna dharura apewe funguo, akapewa na maaskari wale, kumbe akaja kufanyia shughuli za magendo. Na nilipopata taarifa nikasema hakuna gari hili kukabidhiwa kinyemera, nalo liende kituo cha polisi, kwa sababu gari halijaiba, rasi hajaiba, mkuu wa mkoa hajaiba, wala serikali haijaiba, ila mtumishi wa serikali, dereva wa serikali ndio ametumia rasilimali za Watanzania kwenda kuvushia magendo, nalo tumelikamata. Vitenge vyake ndivyo hivyo hapa na vingine vingi. Kwa hiyo hili nitaka kutuma ujumbe kwa watumishi wenzangu wote wa serikali, kuwa mtumishi wa serikali hauko juu ya sheria, kwamba unaweza kufanya jambo lolote ukadhani utahofiwa. Lakini katika operesheni hii pia kuna taasisi zingine ambazo zilikuwa tushirikiana nazo katika kukamata haya magendo, nao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanasaidia hawa wavusha magendo kuwapa taarifa kwamba leo operation iko wapi au jeshi la polisi liko wapi. Sisi tuko nao kwenye operation, miongoni mwetu wanafanya hivyo. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Songwe kwa kuchukua hatua kali kwa watumishi wote waliowabaini ambao walikuwa wanaisaliti majeshi yetu, pia wanaisaliti taasisi yetu Mamlaka ya Mapato pamoja na serikali yao. Kwa hiyo lile gari ambalo nilosema limekamatwa, ambalo ni la ofisini kwangu mkuu wa mkoa, ambao lilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Elia Joshua Mwakafila, dereva wa gari husika. Lakini pia alikuwa na mwenzake kwenye gari hilo, walikuwa wawili, mwingine anaitwa Hamisi Mtambo, ambao huyu ni msindikizaji wa mizigo, yaani yeye ndiyo alikuwa mratibu wa hayo magendo yote. Watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa kwenye gari aina ya Toyota Cresta lenye namba za usajili T 908 DES na walifahamika kwa majina yafuatayo. Wa kwanza ni Robert Mwamaonje na wa pili ni Omeni Kienga. Hawa wengine madereva wengine ya magari mengine wamekimbia, lakini wanajidanganya kwa sababu magari haya wamekabidhiwa na wamiliki wa magari hayo. Sisi tutaendelea kuwashikilia na kuwakamata wamiliki wote wa magari haya, hatutowakabidhi, hatutoyatoa mpaka watuletee madereva waliokuwa wanaendesha magari haya waliowakabidhi. Na hao madereva tukiwapata, watuonyeshe mahali walipopakia, mahali walipopitia na mahali walikokuwa wanapeleka mzigo huu wa magendo, kwa sababu tumedhamiria kutokomeza vitendo hivi. Katika operesheni hii pia kuna wengine ambao tayari wameshaanza kulipa faini. Mpaka sasa tumeshakusanya zaidi ya shilingi milioni 45 na elfu 96 katika operesheni hii ambao watu walikuwa wanalipa faini. Mwisho, sio kwa umuhimu, nitoe wito kwamba vitendo vyote vinavyofanyika Katika mkoa wa Songwe kuhusu rushwa na magendo, serikali taarifa zake zote tunazo. Mtandao wote unaohusika wote taarifa zao ninazo, na ndio maana nilichukua muda wa mwaka mzima kusoma kila kitu, mimi na vyombo vyangu vya usalama, nini kinaendelea, nani anahusika, anashirikiana na nani, taarifa zote tunazo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.